Hivyo insha Allah, na wao vile vile tukipata wakati watatabaruku insha Allah, lakini Mungu akipenda insha Allah tutafungua darasa yetu hii kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kusomewa Qur'ani na kijana chetu huyu kutoka Darul Mudaththir, zile aya ambazo zafungamana na kisa kama hiki na Suratul Israa. Suratul Israa aya 3 ama aya 4, kisha ndio tutaanza kufungua miraji yetu inshallah. Tutaanziwa baada ya Qur'an Karim, baada ya Fatiha, kutiliwa na mzee wetu Ba Athmani ama Said Umar, wote tutachaguana katika wao watutilia Fatiha, kisha ndio tuanze Qur'ani, kisha atafungua majlis kama haya miraji al-akh Ustadh Muhammad Lali, mudiri wa Darul Mudaththir, yeye ndio ataanza kufungua miraji na kueleza miraji mpaka atakapofika sehemu ya kupanda mbinguni inshallah. Ustadh Kadfaza Salim Kadfaza na yeye atatabaruku ya Israi kupanda mbinguni. Kisha Al-Habib As-Sayyid Al-Mujahid Ustadh Faisal yeye atapeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Maka na mpaka kupambana na kina Abu Jahal hapa. Baada ya hapo inshallah tutaangalia katika mashaikh zetu hapa, alhamdulillah, Ustadh Khamis yuko hapa, Ustadh Salim Dima yuko hapa, Ustadh Abdullah yuko hapa wa Imam Dar Abu Bakr Siddiq, wote wako hapa wamekuja kushirikiana na sisi katika kujumuika na kuelezana kisa kama hiki. Kwa hivyo inshallah, bila kuchelewesha wakati, sisi tutaswali saa 2 na dakika 10. Sheikh Muhammad Lali hapo tutaswali saa 2 na dakika 10. Sasa mtajua nyinyi namna kufanya, alhamdulillah, na ikizidi kidogo haina shida inshallah, lakini tutawaeleza tu kwamba tutaswali isha 2 dakika 2, iko nyuma kwa dakika 1 nafikiri ama dakika 2 inshallah. Kwa hivyo inshallah, Sheikh Athman, kama ilivyotangaza kwa mshirikiano kwa Fatiha ili tuanze kusoma Qur'an inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وإليه مصيرنا من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، tumekusanyika kama ada katika usiku huu wa kukumbushana na kuelezana baadhi ya mambo ambayo kwamba yanafungamana.
Pamoja na kwamba Isra na Miraj tarehe yake ambayo kwamba ni mashhur, tarehe yake ambayo kwamba alayhi aktharu ulama ni kwamba ni 27 ambayo ni kesho, lakini kwa dharura hapa msikitini tumetanguliza kwa dharura ambayo kwamba itakuwepo kesho katika msikiti kama huu, ndio maana ikaelezewa leo, sije ikafahamika kwamba miraji ya Masjid al-Jami ni 27, leo ikawa watu wamechukua tarehe ya 27. Leo ni usiku wa 26 na kesho inshallah taala ndio usiku wa 27. Kesho ni 26 mchana na usiku wake ni 27. Aya tulizosomewa za mwanzo katika sura al-Isra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia subhanalladhi asra bi'abdihi layla. Sababu ya kuteremka aya kama hii ni kuwarudi mushrikina ambao kwamba walokanusha Isra. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliporudi kutoka kwenye safari ya Isra na Mi'raj, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwaambia habari za Mi'raj, lakini aliwaambia habari za Isra na wakawa ni wenye kuzikanusha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni mwenye kuiteremsha aya za mwanzo katika sura kama hii akisema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Waislamu na ulama wa Kiislamu wote wameafikiana kwamba aliyokusudiwa katika sura kama hii kwa kuitwa al-abd, subhanalladhi asra bi'abdihi, aliyempeleka mja wake, mtumwa wake. Alokusudiwa kwa abdi hapa, ulama wote wameafikiana kwamba ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kusifiwa na kuitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa hii ya ubudiyya, kwamba yeye ni mja, ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika sifa zilizokuwa kubwa na ni katika sifa zilizokuwa tukufu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali mwanadamu yoyote ikiwa yeye atategemezewa aitwe kwamba ni Abdillah, ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hii huwa ni sharafu kwake yeye, tofauti na mtu kuwa ni mtumwa wa vitu vingine. Ndio katika hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dananir, ameangamia mja mwenye kuabudu au mwenye kumilikiwa na dinar na mwenye kumilikiwa na dananir. Kuna wanadamu wanaishi katika ulimwengu wao ni ibadu dunia, ni waja wa ulimwengu. Ulimwengu huwapelekesha wao vile wanavyotaka wao, badala wao kutumia ulimwengu, ulimwengu unawatumia wao. Mwanadamu anatakiwa awe ni abdan lillah, awe ni mja wa Mwenyezi Mungu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitwa kwamba yeye ni Abdullah, subhanalladhi asra bi'abdihi, aliyempeleka mja wake, ni katika sifa na ni katika makamati yaliokuwa matukufu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mu'min yoyote hakuna kwake sifa iliyotimia zaidi na iliyokuwa tukufu kuliko sifa ya ubudiyya, kwamba yeye awe ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Furqan akiwataja asema, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, akaeleza sifa zao, akaeleza sifa zao nyingi, lakini ameanza na kutegemeza kwake akiwaita kwamba ni ibadur rahman, ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa sifa hii ni sifa kubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona katika sehemu mbalimbali kwenye Qur'an amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa kama hii. Katika mwanzo wa suratul Kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitab. Katika suratul Furqan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, tabaraka alladhi nazala alfurqana ala 'abdihi, juu ameiteremsha Qur'ani kwa mja wake.
Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu katika sura An-Najm asema fa auha ila abdihi ma auha. Kwa hivyo katika sehemu mbalimbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa hii ya ubudiyya kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na al-abd alikusudiwa katika aya zote hizi ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maalumat awwaliya, ulama wameafikiana kwamba al-Isra na Miraj ilikuwa ni baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni baadhi ya nukta muhimu tumependa tulielezee katika kisa chetu cha Isra wa Miraj cha mwaka huu, kwa sababu mengi ambayo kwamba yanaelezewa katika kisa ni masala ambayo kwamba wengi tumeyahifadhi. Kwa hivyo kuna baadhi ya nukta muhimu tumeona tuzielezee kwa faida ya hasa talabatul ilm, pia vile vile na wengine waliohudhuria. Isra na Miraj wameafikiana ulama wote kwamba ilikuwa ni baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakakhtalifiana katika kuhadidi muda gani, wakati gani ilikuwa hii Isra na Miraj. Baadhi yao wakasema ilikuwa ni kabla al-hijra bisana, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kwa mwaka mmoja, ambapo kwamba itakuwa ni mwaka wa 12 wa baada al-bi'tha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aligura baada ya miaka 13 kuanzia bi'tha. Wengine wakasema ilikuwa ni kabla al-hijra bi 5 sinin. Ulama wengine wakasema Isra na Miraj ilikuwa ni kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kwa miaka, kabla ya kugura kwa miaka 5. Wengine wakasema ilikuwa ni katika mwezi wa Rajab, na wakasema ni katika mwezi wa Rajab. Wengine wakasema ilikuwa Isra na Miraj ni katika mwezi wa Ramadhan, na wengine wakasema ilikuwa ni katika mwezi wa mfungo 6. Kwa hivyo kuna kauli tatu baina ya kwamba ilikuwa ni Rajab, wengine wakasema ni Ramadhani, wengine wakasema ni Rabiul Awwal, lakini kauli iliyokuwa mashhur iliyotangaa ni kwamba Isra na Miraj ilikuwa ni katika mwezi wa Rajab, katika siku ya usiku wa Jumatatu, usiku wa kuamkia Jumatatu. Hii ni muttafaqun alayhi kwamba ilikuwa ni usiku wa kuamkia Jumatatu, nayo ndio siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumatatu, na ndio siku aliyotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumatatu, na ndiyo siku aliyogura Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni siku ya Jumatatu, na ndio pia vile vile siku aliyokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyotoka katika ulimwengu huu kuelekea katika daru akhira ilikuwa vile vile ni siku ya Jumatatu. Kwa hivyo siku ya Jumatatu ni siku ambayo kwamba katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yale matukio muhimu muhimu mengi yalipatikana katika siku ya Jumatatu. Kwa hivyo Isra na Miraj ilikuwa ni usiku wa Jumatatu, Jumapili kuamkia Jumatatu, kama ilivyokuwa kuzaliwa kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia vile vile ulama wameafikiana ya kuwa al-Isra wal Miraj ilikuwa ni birruhi wal jasad. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda Isra na Miraj kwa roho yake na kwa kiwiliwili chake, alienda mzima mzima na sio kwa usingizini. Alienda akiwa yaqadha birruhi wal jasadi yaqadhatan, tena akiwa yuko macho kabisa, sio kwamba yuko usingizini. Na inatujulisha juu ya hili, kuna dalili ya hili na kwamba Mtume sallama alienda kwa birruhi wal jasadi yaqadhatan. Naam, kuna dhahiri al-ayat inatujulisha hivyo, dhahiri ya aya zilizokuja katika kuelezea Isra na Miraj, pia vile vile ahadith zilizokuwa sahihi. Na hili ni jambo ambalo kwamba pia vile vile kiakili linawezekana. Akili ya mwanadamu si jambo ambalo kwamba ni muhali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huenda katika Isra na Miraj ndani ya usiku mmoja na akaweza kurudi. Pia vile vile uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa jambo hili tutalifungamanisha na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndivyo Ilivyo kwamba mwenyewe Mwenyezi Mungu asema asra bi abdihi, yeye ndo alimpeleka mtume, hakwenda mwenyewe, alipelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na jambo lolote. Hakuna jambo ambalo kwamba linamshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kulifanya. Aliposema subhana alladhi asra bi abdihi, hiyo ndio dalili ya kwanza. Abdi hawezi kuitwa abdihi isipokuwa itakuwa ni biruhi wal jasad, ni ruhu na kiwiliwili. Pia vile vile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Najm alipoelezea akasema, ma zagha al-basaru wa ma tagha, halikupotea jicho wala halikwenda kombo. Mtume sallallahu alaihi wasallam jicho lake yale aliyoyaona aliyaona kweli kwa jicho lake ambalo kwamba alimuumbia nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya kama hizi zinatujulisha wazi wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda safari ya Isra wal Mi'raj kwa kiwiliwili chake na akiwa yuko macho. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma zagha al-basar, ingekuwa hakuona kwa jicho ameona kwa usingizini, basi singetajwa basar. Ma zagha al-basar inatujulisha kwamba hapa jicho ndio lililoona yale, laqad raa min ayati rabbih kubra, hakika ameona kutokamana na alama za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala zilikuwa kubwa. Na lau ingekuwa ni kwa usingizini isingeelezewa katika aya namna hiyo alipoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia vile vile katika dalili zingine za kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda Isra wal Mi'raj kwa roho yake na kiwiliwili chake ni ile kukanushwa na Makuraish. Lau angekuwa hakuenda kwa roho na kiwiliwili, Makuraish wasingemkanusha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tutakavyokuja kuelezewa mwisho. Makuraish walikataa. Kwa nini wakatae? Kwa sababu wao walijua zile habari Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoelezea kwamba ameenda al-Isra ni kwamba ameenda kwa roho yake na kiwiliwili chake. Wewe ukilala usiku, ukiamka asubuhi ukatuambia jamani, mimi jana usiku nimeenda Maka, nimetufu, unatutolea ndoto, kuna mtu atakukanusha? Ni ndoto. Yawezekana kwamba usiku jana uko usingizini umekwenda mpaka Maka ukafanya tawafu, ukasai, ukaenda Arafa, ukaenda huko, ukaenda huko, lakini hakuna atakayekanusha kwa sababu ni jambo la ndoto na linawezekana kwa kila mmoja kupatikana jambo kama hilo. Lakini walipomkanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wale waliotolewa habari pia na wao walikuwa wanajua kwamba hizi habari huyu anazotuelezea si habari za ndotoni, ni habari ambazo kwamba zimetokea kwa kiwiliwili na kwa pia vile vile roho yake akiwa yuko macho. Pia vile vile kuna watu walirtadi, waliyadhu billah, walitoka katika Uislamu kwa udhaifu wa imani zao, katika wale waliokuwa wamesilimu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea habari kama mpaka mtu kufikia kurtadi, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba liko mbali sana na ada ya kibinadamu wa kawaida kuweza wakati ule kwamba mtu atoke Maka aende Masjid al-Aqsa na arudi kabla alfajiri au Maka, ni jambo ambalo kwamba kiada haliwezekani. Ndio maana wakakanusha. Na hii ndio dalili kubwa ya kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda biruhi wal jasad yaqadhatan, kwa sababu hata wale aliowaelezea walifahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alienda safari kama hii, na kwa kuelezewa na wenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam walifahamu kwamba ameenda kwa roho na kiwiliwili akiwa yuko macho. Al-Imam Bukhari amepokea katika sahihi yake kutoka kwa Sa'id al-Mansur an Ibn Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas asema katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas, hatukujalia maonyesho ambayo kwamba tumekuonyesha isipokuwa ni mtihani kwa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea habari hii katika kuhusu Isra na Mi'raj, Sayyidina Abdullah bin Abbas ambaye kwamba ndiye hibrul umma, anaye Alipasishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni mwanachuoni mkubwa mwenye kuifasiri Qur'ani, akaombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema hiya ru'ya aini uriyaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailata usriya bihi. Hii hayo ni maonyesho ya macho ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa ya wazi wazi usiku aliopelekwa katika safari ya Isra na Miraj. Akazidisha Sa'id bin Mansur, walaysat ru'ya manam, akazidisha maneno haya kwamba haikuwa ni maonyesho ya kuona mtu ndoto ya usingizini. Al-Isra ilikuwa ni kutoka al-Masjid al-Haram kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Na ilikuwa ni baada ya kuja Sayyidina Jibril katika nyumba ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala katika nyumba, yasemekana ilikuwa ni nyumba ya mmoja katika jamaa zake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa amelala baina ya Sayyidina Al-Abbas na baina ya Sayyidina Ali. Akamchukua Sayyidina Jibril, akamchukua Sayyidina Nabii sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye nyumba hiyo, akaenda naye mpaka Al-Masjid al-Haram. Na Masjid al-Haram akaenda naye mpaka kwenye Hijri Ismail. Hijri Ismail ni ule mzunguko ambao kwamba uko pembeni ya Al-Kaaba, umekaa nusu ya dori, ile ndio inaitwa Hijri. Kisha Sayyidina Jibril baada ya kumfikisha ndani ya Masjid al-Haram kwenye Hijri Ismail bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumfanyia amalia ya kumpasua kifua chake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل.
Akapasuliwa kifua chake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya matayarisho ya safari kama hii. Ni safari kubwa, ni safari nzito, anaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonana na Mola wake. Kwa hivyo alihitaji matayarisho kama haya. Kisha baada ya kumfanyia aliyomfanyia Sayyidina Jibril katika amalia hiyo, operation ya haraka haraka aliyofanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kuondoshwa yale yasiyofaa na kuongezwa katika kifua chake ilman wa hikman wa imanan, akawa ni mwenye kuchukuliwa na kupelekwa mpaka kwenye mnyama anaitwa Buraq. Akampanda Mtume sallallahu alaihi wa sallama na akawa ni mwenye kuondoka kuanza safari yake hapo Masjid al-Haram akiwa amepanda Buraq. Rihla ya Isra na Miraj kama inavyofahamika ilikuja kwa mufajaa, si safari kama safari ya hijra ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisubiri, na pia vile vile ilipangiliwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka akaenda mpaka katika ghari Hira, akawa ni mwenye kubakia katika ghari Hira kwa muda wa siku 3 kabla ya kuanza safari ya hijra. Ni safari iliyoandaliwa na mipangilio, lakini safari ya Isra na Miraj ilikuwa ni safari ya surprise, haikuwa ni safari ya mtu kujitayarisha. Hakujitayarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na safari kama hiyo, wala hakuwa na maandalizi kama alivyoashiria mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika neno lake alipoelezea kisa kama hiki, asema bainama ana. Bainama ana, hili ni neno katika lugha ya Kiarabu hutumika kwa kuonyesha kitu ambacho kwamba kimekutokezea bila matarajio. Bainama ana, nilipokuwa mimi niko katika hali hii, mara likatokea jambo kadha. Tumefahamiana? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kuelezea bainama ana. Hili neno bainama ana ndio neno ambalo kwamba ulama wamechukua kutoka katika neno kama hili kwamba rihla kama hii haikuwa ni rihla ya maandalizi ambayo kwamba alijiandaa nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia vile vile tofauti na munaja ya Sayyidina Musa. Sayyidina Musa alienda kwa miqat ya kuonana na Mola wake, lakini miqat ya Sayyidina Musa ilikuwa ni kwa miad, ilikuwa ni mipangilio. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema katika Qur'ani, wa wa'adna Musa 30 lailatan, muda siku 30 Sayyidina Musa anafunga, anajitayarisha na kwenda kuonana na kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Sayyidina Nabii sallallahu alaihi wasallam yeye hakuwa na maandalizi ya namna hiyo.
Kupasuliwa kwa kifua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuondoka katika rihla kama hii ambayo kwamba alifanya kazi hiyo Sayyidina Jibril akisaidiana na Sayyidina Mikail, malaika wawili hao, na akauosha moyo wake Mtume sallallahu alaihi wa sallam mara tatu kwa maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam ndiyo maji bora ambayo kwamba yako katika ulimwengu au yako katika dunia, au hakuna, kwa lugha nyingine tuseme hakuna maji bora katika aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko maji ya Zamzam. Hata maji ya peponi ambayo kama tutaenda kuyanywa peponi, maji ya Zamzam ni bora kuliko maji kama haya, isipokuwa maji ya Zamzam yamezidiwa utukufu na maji yale ambayo kwamba yaliyotoka katika vidole vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakati jeshi la watu 10,000 walipokuwa wamepatikana na kiu na hawana maji ya kunywa, maji ni kidogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia letee. Akaingiza mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakawa maji yanatoka kama mifereji baina ya vidole vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ndio maji matukufu kuliko maji yote. Maji ya Zamzam yanazidiwa na haya, lakini baada ya maji haya yaliyotoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna maji bora kuliko maji ya Zamzam, na ndio maji ambayo kwamba yalioshewa kifua na moyo wa mtu bora ambaye kwamba ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amalia kama hii haikutokea mara moja katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amalia ya kupasuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kifua chake ni amalia ambayo kwamba ilikaririka mara ya nne. Hii mara ya mwisho, hii mara ya Isra wal Mi'raj, kabla Isra wal Mi'raj ndio mara yake ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam kupasuliwa kifua chake na kufanyiwa operation ya kutayarishwa au kusafishwa na kuondoshewa hadhu shetani kama itakavyokuja kuelezwa. Mara ya kwanza alipasuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kifua chake alipokuwa mdogo, kama tunavyosoma katika sira, alipokuwa katika diyar Bani Sa'd, alipokuwa akilelewa na mama Halima Saadi, mpaka mama Halima akawa ni mwenye kubabaika baada ya kuelezewa habari kama zile na kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumrudisha kwa mamake, kwa sababu alihofia asije mtoto wa watu akapatikana na jambo kisha baadaye nikaangukiwa mimi na janga la malalamishi. Mara ya pili alifanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amalia hii alipokuwa na umri wa miaka 10. Hii ya mama Halima ni wakati alipokuwa na miaka 4. Mara ya pili akafanyiwa tena amalia alipokuwa na umri wa miaka 10, na mara ya tatu ni inda al-bi'tha, alipotaka kutumilizwa. Imekuja katika riwaya kwamba kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume alifanyiwa pia amalia ya kupasuliwa kifua chake, na hii ilikuwa ni mara ya 4 wakati wa Lailatul Isra wal Mi'raj. Na kupasuliwa huku kumethibiti kwa njia zilizokuwa sahihi, nayo ni kupasuliwa kihakika, wala haisihi mtu kufanya tawili kusema kwamba sikupasuliwa hasa, ilifanywa tu kama sinema, lakini sio kwamba alipasuliwa kama vile tunavyoonyeshwa sinema zingine, acting ya kwamba mtu amefanywa hili kumbe hakufanyiwa. La, hii ni kupasuliwa. Mtume sallam alipasuliwa kifua chake kwa maana ya kufanyiwa operation kama vile mtu anavyopasuliwa na daktari. Kwa hivyo kufanya tawili ni jambo ambalo kwamba sio sahihi, tukawa ni wenye kulichukulia ni jambo la kimaana, sio hakika, bali ni kupasuliwa kulikuwa kihakika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufanya analotaka. Na hizi khawariq al-adat zinatokea kwa auliya, zinaitwa karamat, zinatokea kwa anbiya kabla al-bi'tha zinaitwa irhasat, zinatokea kwa baada al-bi'tha inaitwa miujiza, wa halumma jana, na zingine ambapo kwamba ni katika khawariq al-adat, kila ikitokea kwa watu tofauti inakuwa na jina lake katika sharia au katika lugha ya Kiarabu.
Mambo kama haya hayakisiwi kwa akili, kwa sababu khawariq al-adat ni mambo ambayo kwamba yanayotokea kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anazozifanya hizi khawariq al-adat, si mwanadamu. Na wakati zinapotokea hizi khawariq al-adat, Mwenyezi Mungu anazifanya kwa sababu maalum, kutaka kuonyesha Mwenyezi Mungu uwezo wake, na pia vile vile mara nyingine kututhibitishia kwamba huyu ni mtume katika mitume wangu au huyu ni walii katika mawalii wangu. Kwa hivyo khawariq al-adat, unapo mtu anapokuja kukataa karama za mawalii au anapokuja kukataa miujiza, sio kwamba amemkataa yule walii au amemkataa yule mtume, huwa amekataa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni kufuru, kwamba unakataa kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kufanya lile jambo. Na tuliposema khawariq al-adat ni vitu ambavyo kwamba haviwezi kupimwa kwa akili, mwanadamu hawezi kuvipima kwa akili yake, kama wanavyosema wale wanaosema maneno yao, kuingia akilini, jamani, mambo haya hayaingia akilini. Ni kweli hayaingia akilini, kwa sababu akili yako haiwezi kufikia kuingia mambo kama hayo. Ni mambo ambayo kwamba yamepita ada, yako juu ya akili yako. Kwa hivyo unapokataa kusema kwamba hayaingia akilini, ni kweli hayaingia akilini, na hususan kwenye akili yako ambayo kwamba ni akili finyu ambayo kwamba haitaki kuelewa. Khawariq al-adat haya hayawezi kupimwa kwa akili ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu mahsusati zake zote Mwenyezi Mungu alizomuumba nazo, macho yako, masikio yako, akili yako, zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziwekea mpaka. Hata pua yako katika kunusa pia ina mipaka yake. Ikiwa sauti itakuwa kubwa sana, sikio lako haliwezi kusikia. Sauti ikiwa ni kubwa sana, sikio lako wewe mwanadamu haliwezi kusikia. Na sauti ikiwa ni ya chini sana pia haiwezi kusikia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliumba sikio la mwanadamu lina mizani yake kuweza kupokea. Pia vile vile jicho lako, kitu kikiwa karibu sana huwezi kukiona, na kitu kikiwa mbali sana pia vile vile nacho huwezi kukiona. Kwa hivyo jicho lako pia lina mipaka yake. Vile vile akili yako. Akili yako nayo pia vile vile Mwenyezi Mungu ameiumba ina mipaka yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwasifu waumini katika sifa zao asema alladhina yu'minuna bilghaibi, wale wanaoamini ghaibu. Ghaibu ni mambo ambayo kwamba hujayaona, hujayasikia, na pengine hata katika akili yako pengine ukiyafikiria unasema haya hayawezekani, lakini kwa kuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo na ametueleza, lazima uyaamini mambo kama yale na uyakubali. Kwa hivyo khawariq al-adat hizi haziwi ni zenye kupimwa kwa akili ya mwanadamu wa kawaida. Na Jibril wametaja kwamba alipotoa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akauosha kwa maji ya Zamzam, nazaa ma kana bihi min adha, aliondosha katika moyo kama ule yale ambayo kwamba yako katika vitu vyenye kuudhi, katika maudhi. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine anasema annahu akhraja min qalbihi alqatan sauda, alitoa katika moyo wake kinofu keusi. Waqala, na akasema Jibril, hadhihi haddu shaytan minka, hii ni hadhi ya shaytani kutokamana na wewe. Hii ni hadhi ya shaytani kutokamana na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Dirdir asema maana ya hadhu shaytan minka mahallu waswasatihi minka wa tasallutihi law kana lahu alayhi sabil, lau shaytani angekuwa na njia ya kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ile ni nafasi ambayo kwamba imeondolewa ya yeye kuweza kufanya kumtia waswasi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsaliti Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moyo wake. Na makusudiwa ya kufanyiwa amalia kama hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuhakikisha na kudhihirisha ukamilifu wa batini yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama Dhihiri ukamilifu wa dhahiri yake, kwa sababu dhahiri yake wanadamu wote wanamshuhudia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ahsana an-nasa khalqan wa khuluqan, alikuwa ni mzuri zaidi wa watu kimaumbile na tabia. Hakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kasoro yoyote katika maumbile yake ya kidhahiri. Kwa hivyo dhahir amekamilika, ili na batini yakamilike, ndio akafanyiwa amalia kama hii, kuhakikishiwa sisi na kuonyeshwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokamilika dhahiri, pia vile vile batin nayo imekamilika. Al-Imam Al-Arif Billah Sayyid Ali Al-Habshi asema katika qadhiya shaqq as-sadr wa ikhraj hadd ash-shaytan minhu wama akhraja al-amlak min qalbihi adha walakin zaduhu tuhran ala tuhri. Sayyidina Al-Imam Ali Al-Habshi asema hawakutoa malaika kutokamana na moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam udhia. Hakuna udhia ambao uliotolewa, hakuna udhia aslani kwenye moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakin zaduhu tuhran ala tuhri, lakini walichokifanya ni walizidisha utahara juu ya utahara ambao kwamba uko nao moyo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na muallif wa kitabu tunachosoma hapa Al-Habib Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki asema katika moyo wake yeye imepitikia maana nyingine, na maana yenyewe ni kwamba moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umejaza rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na rahma kama hii imeenea kila kitu, rahmatan lilalamin. Kwa hivyo katika hawa alamin sheitani yumo ndani, yeye ni rahma mpaka kwa sheitani. Sasa Jibril alichokifanya ni kutoa ile nafasi ya rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sheitani katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliondosha nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumhurumia na kumsikitikia sheitani katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ya kumwambia hadha haddu shaitan minka, kwamba hii ni hadhi ya sheitani kutokamana na wewe Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya kupasuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kifua chake na kuoshwa na akajazwa hilmu, uhalimu, akajazwa ilmu, akajazwa yaqin, akajazwa Uislamu, akapigwa muhuri Mtume sallallahu alaihi wa sallama kwa muhuri wa utume. Na muhuri kama huu ni qit'atu lahmin saghiratin bariza alaiha sha'run inda a'la katifihi al-aysar. Huu muhuri wenyewe waliouona katika waliouona ni yule Rahibu Bahira, wakati Sayyidina Nabii sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amefuatana na amu yake Abu Talib. Unaposoma katika sira, alipofika pale akawaalika. Hana kawaida kualika, mehe yule kijana mbona mmemwacha, muiteni na yeye. Akamwangalia, akamuuliza maswali, akamfunua katika bega lake, akamuona khatam nubuwa. Khatam kama hii ni qit'atu lahmi, ni kipande cha nyama kidogo ambacho kwamba kimejichomoza na kina nywele juu yake, juu ya bega la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam la kushoto. Hiyo ndio khatam nubuwa wanayoeleza na inayoelezwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hii khatam nubuwa. Na hikma ya kuwekwa hii khatam nubuwa ni katika jiha ya i'tibar, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojazwa moyo wake iman na hikma na yaqin, khutima alayhi kama yuhtamu ala alwiyah almamlu'a miskan wa durran, ikapigwa muhuri juu yake kama namna ambayo kwamba ilikuwa ni kawaida yao, mtu akichukua chombo chochote akawa ni mwenye kukijaza chombo kama kile vitu vilivyokuwa vya thamani, misk, jawahir, durar, huwa ni mwenye kukipiga muhuri seal. Chombo kama kile kinapigwa seal, na kitu chochote chenye thamani kwa kikifungwa vizuri, baadaye kinapigwa seal juu yake, ili isije ikaonekana kwamba kuna mambo ya ghushi yamepitika katika kitu kama hicho. Kwa hivyo ni hikma yake ni hiyo ambayo kwamba ilipatikana katika kuwekwa Khatamun nubuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekusanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vifungu vya utume na kupigiwa muhuri wa utume katika bega lake. Hakuwa adui yake mwenye kupata njia ya kumwingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hiko ni kitu ambacho kwamba kimepigwa muhuri na kimelindwa, kimezungukwa na hirasa ya hali ya juu. Hii ni katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka khatamun nubuwa katika bega la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumpanda Buraq. Baada ya hapo Buraq ndio kwamba sifa zake zinajulikana, na akawa ni mwenye kuanza safari yake, na safari yake ni maarufu. Akawa ni mwenye kuteremka sehemu za kuswali zile, akawa ni mwenye kuswali, akawa ni mwenye kuonyeshwa alama mbalimbali, matokeo mbalimbali, na kila analoliona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumuuliza Sayyidina Jibril kuhusu jambo kama lile, na Sayyidina Jibril akimweleza hikma yake na maana yake yale maonyesho ambayo kwamba alionyeshwa. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kuendelea na safari yake mpaka akawa ni mwenye kufika Baitul Maqdis. Baitul Maqdis Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia na kukadhiniwa na akamfunga Buraki katika jiwe lililokuwa maarufu. Akawa ni mwenye kukusanyika pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam al-anbiya wal mursalin, mitume na mursalina wale waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuwaswalisha baada ya kila mmoja kusita na kurudi nyuma. Sayyidina Jibril akamtanguliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha, naye akatokea yaliyotokea, kila mmoja kueleza manaqibi yake na sifa zake na mambo yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa insha Allah Ta'ala tutakuwa tumetabaru kwa kuelezeana baadhi ya nukta muhimu ambazo kwamba zimefungamana na kabla ya safari ya Isra. Na safari ya Isra tunaelezea kila mwaka insha Allah Taala, inafahamika. Tutakoma hapa kwa upande wa Isra na tutamwachia Sheikh Salim Kadfaza aweze kuendelea na Al-Mi'raj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie, tujalie min alladhina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Kwa kuchunga wakati na kwa ishara za mashehe zetu, basi tutafupisha zaidi inshallah. Baada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika nyumba tukufu ya Baitul Maqdis, akaletewa Mi'raj. Mi'raj nayo ni ngazi inayopanda roho za binadamu, hawajaona viumbe uzuri wa ngazi hiyo. Ina vipando vya fedha na dhahabu itokao katika Jannatul Firdaus yenye vitone vya nuru, na upande wa kulia kuna malaika na upande wa kushoto kuna malaika. Jibril akamuongoza Bwana Mtume Muhammad sallam mpaka ukafika katika mbingu ya kwanza, mbingu ya dunia inayoitwa Babul Hafadha, na hapo akakutana na malaika jina lake anaitwa Ismail. Hajapanda mbinguni wala hajateremka ardhini, ila siku alikufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na malaika huyo ameshika doria hapo pamoja na kikosi cha malaika 70,000. Kila malaika ana jeshi la malaika 70,000. Akataka kufunguliwa Jibril kwa kubisha mbingu ya kwanza, akaulizwa ni nani? Akasema ni Jibril. Akaulizwa umefuatana na nani? Akasema na Muhammad. Akaulizwa je, ametumilizwa? Akasema naam. Akaambiwa furaha ni yake yeye na hali zake, Allah muhuishe kutokamana na udugu na khalifa, neema ya ndugu na neema ya khalifa na neema ya mgeni aliyowasili. Wakafunguliwa mlango, wakamkuta Nabii Adam yuko katika pambo aliyompamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuko na roho za mitume na binadamu wote. Akiangalia upande wa kulia kucheka na kutoa bishara njema, lakini akiangalia upande wa kushoto kuhuzunika na kulia.
Hapo wakapanda mbingu ya tatu, wakamwona Nabii Yusuf alayhi salam pamoja na kaumu yake. Alikuwa na kipande cha uzuri kama mwezi wa siku ya 14. Akampigia salamu akamjibu. Kisha akapanda mbingu ya nne, akamkuta Nabii Idris. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnyanyua daraja ya juu, warafa'nahu makanan aliyya. Wakapanda mbingu ya tano, wakamkuta Nabii Harun bin Imran, ana ndevu ndefu hadi kitovuni, nusu ni nyeupe na nusu ni nyeusi. Amekaa akiwasimulia ya kaumu yake visu. Akampigia salamu akamjibu. Baada ya hapo wakapanda mbingu ya sita, akamkuta Nabii Musa alayhi salam. Alikuwa mrefu, rangi yake maji ya kunde, ana nywele za malaika nyingi. Lau atavaa kanzu mbili, basi zile nywele zitatoboa zile kanzu. Ana watu wingi wamekaa pembezoni mwake. Jibril akamwambia Mtume, inua kichwa chako. Akaona weusi mkubwa umefunika pambizoni hii na pambizo upande wa pili. Akamuuliza Jibril, nani hawa? Akamjibu, ni ummati zako, na wasiokuwa hawa watu 70,000 wataingia peponi bila hisabu. Akampigia salamu akamjibu. Kisha Nabii Musa akaonekana akalia sana. Akaulizwa, kipi kinachokuliza? Akamjibu, huyu ni Muhammad, ametumilizwa baada yangu, lakini ataingia peponi yeye na umati wake kabla yangu. Lakini mimi silii kwa kuwa yeye ataingia peponi kabla yangu, lakini kinachonisikitisha zaidi kwamba hata umati wake utakuwa mstari wa mbele kututangulia sisi. Kisha baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda mbingu ya saba, akamkuta Nabii Ibrahim alayhi salam amekaa kwenye kiti cha dhahabu mbele ya mlango wa pepo, ametegemea, maungo yake yako kwenye Baitul Ma'mur, yuko na kaumu zake. Akampigia salamu akamjibu. Nabii Ibrahim akampatia nasaha Mtume, akamwambia, waamrishe umati zako wafanye wingi kupanda miti peponi, kwani mchanga wake ni mzuri, ardhi yake ni kunjufu. Mtume akamuuliza, nini miti ya peponi? Akamjibu akamwambia, ni kutamka kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na katika baadhi ya riwaya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Na sisi turudie mara tatu inshallah tabaruk. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah, subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah. Nabii Ibrahim alikuwa amekaa na watu wenye nyuso zao nyeupe kama karatasi, watu wengine nyuso zao wana rangi. Wakasimama wale wenye rangi, wakaingia kwenye mto kuoga wa kwanza, wakatoka wakaingia katika mto wa pili, kisha wakatoka tena wakaingia katika mto wa tatu. Baada ya kufanya hivyo wakawa weupe kama wale wenzao. Akamuuliza Jibril, nani hawa? Akamjibu, hao weupe ni walofanya mema peke yake, hawakuchanganya na madhambi. Na hao wengine uliowaona ni wale waliochanganya madhambi, mambo mema na maovu, lakini walitubia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasafisha. Kisha akaona mito mitatu, akamwambia, hii ni mito ni rehema ya Mwenyezi Mungu, wa pili ni neema ya Mwenyezi Mungu, ya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanywesha kinywaji kilichokuwa ni tohara. Hapa ni mahali pako na umati zako. Kisha akaona watu vikundi viwili, kikundi kimoja wamevaa nguo nyeupe na cha pili wamevaa nguo ya jivu. Mtume sallam akaingia peponi yeye na wale waliovaa nguo nyeupe, wakaswali raka mbili. Na huingia katika Baitul Maamur malaika 70,000 kila siku. Kisha akainuliwa mpaka kwenye Sidratul Muntaha. Hapo hukoma kile kinachopanda kutoka chini na kinachoshuka kutoka juu. Na huu ni mti kutoka katika shina lake mito ya maji ya maziwa, tembo na asali. Ukikifuata kivuli cha mti huo utachukua miaka 70 na hutakimaliza. Kunazi yake ni kama ndoo na jani lake ni kama sikio la ndovu, na kila jani lina malaika ambalo hubadilika yakut na zabarjad. Hakuna awezaye kusifu uzuri wake. Ina matandiko ya dhahabu, na katika shina lake kuna mito minne, miwili iko ndani na miwili iko nje. Akamuuliza Jibril, ni mito gani hii? Akamjibu, hii miwili ni ya peponi na hii miwili ni ya Nail na Furat. Akamwona Jibril ana Wa pepo sadaka 1 kwa 10, kukopesha ni 1 kwa 18. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, kwa nini kukopesha imekuwa bora kuliko sadaka? Akamjibu akasema, anayekopesha yule ambaye kwamba yatafuta mkopo huwa amedhikika, ana shida zaidi, lakini sadaka unaweza ukamsaidia mtu, kumbe yeye si muhitaji. Hapo wakaona makuba ya lulu na ya kudhumani kama ndoo na ndege kama ngamia mwenye nundu. Mchanga wake ndani ya pepo hiyo ni wa miski. Kisha akaonyeshwa moto, akakuta kuna hasira za Mwenyezi Mungu na makemo yake na mateso. Lau kutatupwa jiwe au chuma kitaliwa. Akawakuta wenye kusengenya wala uyusi. Akamkuta malaika mwenye kushika ufunguo wa moto, ni mtu mwenye kukunja uso, hujulikana hasira kwenye uso wake. Mtume sallam akampiga salamu, kisha kukafungwa mlango wa moto kwa heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kikamfikia kiwingu chenye kila rangi. Jibril akarudi nyuma na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapandishwa akasonga mbele. Katika mustawa akawesikia kalamu zinavyoandika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, ahahuna yatruku khalilu khalila, kote tumesafiri tuko pamoja, mbona hapa taka kuniacha? Jibril akamwambia la, taqaddam, wewe sogea mbele, mimi heshima yangu na cheo changu na daraja yangu haiwezi kunifika, hainiruhusu kuvuka, lakini wewe heshima yako yakuruhusu kwenda. Na hapa ndio tupata dalili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bora kuliko hata malaika wote, hata malaika Jibril. Jibril akamwambia taqaddam, tangulia, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Mtume Muhammad sallam kabla ya kukutana na Mola wake akaona juu ya arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu amezama katika nuru ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akastaajabu, akauliza amalakun muqarrabun hadha? Akaambiwa la. Anabiyun mursalun hadha? Akajibiwa la. Akauliza ni nani? Je, huyu ni malaika aliyekuwa karibu na Allah zaidi? Akaambiwa la. Je, huyu ni katika manabii watukufu zaidi? Akajibiwa la. Akauliza ni nani huyu? Mtume sallam akajibiwa, akaambiwa huyu ni mtu katika umma wako alikuwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza, ulikuwa ulimi wake uko majimaji kila wakati kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, moyo wake ulikuwa umefungamana sana na misikiti. Jambo la tatu, hakusababisha kutukanisha wazazi wake kabisa, kwa sababu wewe ukimtukana mzazi wa mtu ushasababisha mzazi wako kutukanwa. Kisha baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasonga mbele, kikaja kiwingu kikamfunika. Mtume akapomoka kusujudu. Aliposujudu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irfa ra'sak wasal tu'ta, haya nyanyua sasa kichwa chako na uombe unachokitaka. Mtume akajibu akamwambia, nikuombe nini Mola wangu mlezi? Sina cha kukuomba, mazuri yote umepata Nabii Ibrahim na sifa na Musa na Daud na Suleiman na Isa. Akasema ya Rabb, hao umewafanyia hivi na hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, na wewe nimekufanya kuwa ni kipenzi changu na nimekupatia mazuri yote na nimekufaradhia wewe na umati wako swala 50. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaondoka kuteremka. Na hapa min babi faida kwamba katika kheri ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waumini katika pepo ni kheri ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad hapa imethibiti ya moja kwa moja kwamba Mtume alikutana na Mola wake na akamuona. Lakini baada ya hapo kukawa na ikhtilafu ya maswahaba. Sayyidatuna Aisha mke wa Mtume sallallahu akawa yeye amepinga kwamba Mtume alipokwenda Mi'raj hakumuona Mola wake. Akathibitisha kwa hadithi ya Mtume aliyosema, nuru anna arahu, Mwenyezi Mungu mtukufu ni nuru, vipi mtu aweza kuitazama nuru? Lakini baadhi ya maswahaba Ibn Abbas na waliofuata wakathibitisha kwamba la, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda mbinguni alimuona Mola wake. Akathibitisha kwa hadithi akasema, atajabuna yakuna khulatu Ibrahim Wal kalamu li Musa wa ru'ya li Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwastaajabu kwamba Nabii Mwenyezi Mungu alimchagua Nabii Ibrahim akawa ni khalili, akamchagua Nabii Musa akawa ni mwenye kuzungumza na yeye, na akajalia mtume kumuona Mola wake. Je, mwalistajabia hilo? Hiyo ni hadithi sahihi ya Mtume fi Muslim ya kuthibitisha. Kwa hivyo katika madhehebu yetu Ahlus Sunnah wal Jamaa kwamba Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake. Afatumarunahu ala ma yara, je, hivi nyinyi mwazozana kushindana kwa kuwa alimuona Mola wake hawamuona? Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Basi Mtume Muhammad sallam akamuona Mola wake, na sisi Waislamu tutakwenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peponi, na hiyo ndio itakuwa upeo wa hali ya juu ya furaha ya waumini wanapoingia ndani ya pepo kubahatika kumuona. Raha ya kumuona Mwenyezi Mungu itashinda raha zote ndani ya pepo, kwa hadithi iliyopokewa fi Muslim min hadithi Suhaib bin Sinan ar-Rumi marfu'an wa mawqufa, qala Rasulullah sallam idha dakhala ahlu jannati jannata yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala hal turiduna shay'an aziduhu lakum fayaqulun alam tubayyid wujuhana wa tudkhilna aljannata wa tunajjina min an-nar fayukshafu anhum al-hijab fama utu shay ahabu ilayhi min an-nadhri ila wajhi rabbihim ta'ala. Watakapoingia waumini peponi, Mwenyezi Mungu atawauliza, je, katika neema hizi mlizopata wataka neema yote niwazidishie chochote? Waumini watasema la, kwani Allah hukuzifanya nyeupe nyuso zetu, hukutuokoa na moto na kutuingiza peponi. Mwenyezi Mungu ataiondosha hijab, waumini watamwona Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya pepo, na hiyo ndio itakuwa ni saada kubwa na furaha ya waumini ndani ya pepo, kiasi ambacho wakirudi kwa wake zao mahurul ain watawaona waume zao wamezidi kunawiri kwa sababu wamepata nuru ya kwenda kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti na madhehebu mengine wanakanusha kwamba Waislamu hawatakwenda kumwona Mwenyezi Mungu peponi kwa aya inayosema lan tarani. Mwenyezi Mungu Mtume Nabii Musa alayhi salam alipotaka kumwona Mola, Rabbi arini anzur ilayk, Mwenyezi Mungu akamwambia lan tarani walakin unzur aljabal. Na lan katika lugha ya Kiarabu ni harfu nafi wa nasbi wa istiqbal, si hapa duniani mpaka akhera hawatakwenda kumuona, baadhi ya madhhabu mengine. Lakini sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa imethibiti na kauli yenye nguvu amerajihisha Imam Nawawi, Waislamu watakwenda, waumini watakwenda kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya pepo. Mtume Muhammad akapata sharafu juu ya sharafu kwa kumuona Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada hapo Mtume akapatiwa hiyo zawadi ya swala 50. Kisha kiwingu kikaondoka, Jibril akamshika mkono, wakaenda haraka. Walipofika kwa Nabii Musa akamuuliza, umepewa nini na Mola wako? Akamjibu swala 50. Akamsisitiza, rudi kwa Mola wako kumwomba takhfifu. Akarudi akapunguziwa 5. Kwa habari ndefu akarudi tena 5 hivyo tena, kila anaporudi hadi zikabaki 5. Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Muhammad, hizo ni 5, lakini 1 kwa 10, halibadilishi neno langu wala hayafutwi maandishi yangu. Mwenye kufanya hamu ya kutenda jema kisha silitende, nitamwandikia jema moja, na akilitenda nitamwandikia 10, na atakifanya hamu ya kutenda baya na silitende haandikiwi, na akilitenda ataandikiwa moja. Kiwingu kikaondoka, akateremka, na kila anapopita anahimizwa na kuambiwa na malaika kwamba umati wako usiwache kufanya hijab. Kwa hayo machache, inshallah tumkaribisha Sheikh atamaliza. Shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kifika katika sehemu ya tatu ya hichi kisa, na ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumaliza safari ya mbinguni na kurudi tena katika safari yake ya kurudi nyumbani ya bara. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotoka kwenye mbingu kuanza kushuhudia ulimwengu katika mbingu ya mwisho, akaona kumetanda wingu ambalo kwamba kuna kelele na fujo, na ulama wakatafsiri ya kuwa ni ile wingi wa mashetani.
Walivyokuwa ni wingi na rangi yao na zile sauti zinazotokea, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona mashhad kama yale. Akamuuliza Jibril alayhi salam, hawa mashetani wana nini hapa? Jibril akamwambia, hawa wanafanya hivyo kuzuia wanadamu kwenye ardhi kuona malakuti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili suala la vita baina yetu sisi na hawa ni vita vya zamani, vilianza kuanzia Nabii Allah Adam alayhi salam, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Walipoambiwa wasujudie akakataa Iblis. Iblis ni kama kusema Adam kwa wanadamu na kusema Iblis kwa majini. Na katika hichi kisa mwanzo kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na Iblis, kisha akaonana na Ifritu min aljin, kisha akaona shayatin. Na huu uadui utaendelea mpaka siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu aliwapatia ofa ya umri, waliomba sisi tutapambana, watakuonesha nguvu zao, na mapambano hayo yataka muda. Wakaomba muda, Mola akawapatia, mtaishi. Kwa hiyo kuna viumbe ambavyo kwamba vinaishi ubavuni mwetu kwa hatari. Ikiwa sisi tutajiona tuko vizuri tunaposwali peke yake, tunaposoma Qur'ani peke yake, tunapofunga saumu peke yake, bila ya kujiunganisha na aurad na adhkar zilizokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahatarisha maisha yako moja kwa moja. Kuna Ayatul Kursi baada ya sala, kuna muawidhatain kabla ya kulala pamoja na Suratul Ikhlas na nyuradi kadhaa ambazo kwamba zilikuja ndani ya Qur'ani. Tunaambiwa rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Kisha wewe ukae salama uone shetani hakupati, wasahau hata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ash-shaytana yajri min ibni adama majraya ad-dam, azunguka. Wafikiri shetani haingii msikitini? Yuingia. Haingii chumbani kwako, yuingia. Usione mashimoni na choni, la, ikiwa yuingia ndani ya mwili wako ndo asiingie kwenye majenzi. Ndio tukitoka nyumbani tulete dua, tukiingia nyumbani tulete dua, tukilala tulete dua. Hiyo Qur'ani yenyewe ukitaka kuisoma waambiwa nini? Uanze na a'udhu billahi minash shaitani rajim, ista'idh billahi minash shaitani rajim. Qur'ani yenyewe ili umzuie unapoisoma usighafilike na kuzingatia yaliyoko ndani ya Qur'an, wa ila pale pale na yeye yumo. Yeye hamtafuti mlevi, hilo ndo muhimu. Shetani atamtafuta mlevi, shetani amtafuta mwizi, shetani akutafuta wewe, ni wewe. Yeye amtafuta ni nani ataka dini, ni nani amtaka Mungu, huyo ndo target yake. Kisha wewe salama, wajua na umekaa vizuri, hakuna salama. Muhimu kushikamana na adhkar na aurad, hizi ndio tahsini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka Masjid al-Aqsa, akachukua Buraq, akaenda mpaka Maka. Katikati kukatokea matukio matatu, moja lilitokea Rauha, kisha mbele ya Rauha la tatu likatokea Tan'im. Rauha ni takriban kilomita takriban 70 namna hii kutoka Madina. Nimepita ni mara mbili takriban, kwa sababu hivi sasa ukisafiri huwezi kupita kwa hapo. Hii njia imeshakenseliwa, imetengenezwa njia mpya hivi sasa. Ukitoka kwenda Madina, manake hii iko karibu na Madina, Rauha hizi kilomita 80 70 nazungumza kutoka Madina, iko mbali kutoka Maka itakuwa ni kilomita 400 na, lakini kwa barabara ya zamani, sio barabara mpya. Kama siku hizi pia kuna barabara mpya uweza usiingie vitu kama uenda Lamu, na kule pia ziko barabara za zamani, utaingia Rauha. Kuna kisima, kuna msikiti wa zamani. Bahati nzuri unaweza ukapata maji yako siku za maji yamepanda ukachukua. Nilibahatika pia kupata maji siku nyingine nilipokwenda kavu hakina maji, na ndipo mahali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa mtoto hapa Rauha. Alikuwa ana kama maruhani, ilikuwa hali yake si nzuri. Ilikuwa Mtume apita, Mtume akisafiri kutoka Madina alikisimama Rauha. Yani kwa sasa kama kusema mtu anayekwenda Madina husimama Mtito Andei, anayekwenda Nairobi husimama Mtito Andei, akajishughulisha hili na lile. Na Mtume akitoka Madina husimama hapo Rauha, akapumzika siku moja, akajitayarisha, kisha akaendelea na safari yake. Sasa kuna mama alikuwa na shida na mtoto wake, akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampapasa mgongo, akamsomea, akatatuka, akafurahi kweli kweli. Wakati wa kurudi, ajua Mtume akirudi lazima atashukia hapa, akamwandalia mbuzi choma. Mtume akamla na masahaba wake. Baadhi ya riwaya wasema ndio kile kiswa alipokuwa akivuta mapaja hayamaliziki, kilikuwa Rauha. Ala kulli hal, hapa Rauha alipopita alikuta kuna maji na wenyewe wameondoka, walikuwa wamepotelewa na ngamia wao. Sasa kubakia mizigo mizigo, ngamia mpotea, jamaa wakaenda kumtafuta, basi akanywa yale maji. Taban sizungumzi fiqhi, yafaa kunywa maji ya mtu au haifai, sitozungumza kiswa. Akaenda mbele, akifika katikati akakuta msafara wa pili, walikuwa na pia na ngamia, wakipenda kusafiri na ngamia. Basi yule ngamia kama Mtume kumtokezea akashtuka, akaanguka, akavundika. Akaenda tena akafika Tan'im. Tan'im na Maka ni kilomita kama 10, yani ni karibu na Maka. Tan'im ndio mahali pa hil, hata kwenye fiqhi, kwenye babu miqat ukizungumza zile za umra, sio za haji. Katika umra hutajwa zile Ju'rana na nini, tunaona na Tan'im ndio hapa hivi sasa kuna panaitwa Said Aisha. Hapa Tan'im ndio kukatokea kisa cha tatu. Mtume alipoona ule msafara akausalimia. Mmoja wao akasema hadha sautu Muhammad, lakini bila kumuona wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam taban alisalimia vipi? Aliwaambia sabah alkhair, aliwaambia salamu alaykum. Yaweza kumwambia salamu alaykum asokuwa Muislamu. Ndio nasema hatujadili fiqh, tueleze tu kiswa. Akafika Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alfajiri akawa ana huzni, hajui leo atapambana vipi na hili jambo. Na hii moja katika dalili za kuonesha haikuwa ya ndoto. Vipi ayamke na huzni ya hichi kiswa lau kama kitakuwa ni ndoto? Hakuna haja ya huzni. Baadaye akawa amekaa, bahati nzuri au mbaya, likatokea Firaun hadhihi umma, Abu Jahal likatokea. Sura za kwanza, maana watu wana zile itikadi, wakitoka kuna leo siku ishaharibika. Kuna watu ukiwaona sura zao mwa kwanza huwa mambo yatatizika kwa itikadi za baadhi ya watu. Ala kulli hal, siku hiyo Abu Jahal ndo amemtokea. Bas akakaa ubavuni mwake pale, akaanza kumchokoza Abu Jahal, Firaun, na habari mpya, na habari sio ataka mazungumzo, ataka tu yani kuona leo nitamshika vipi huyu, nitamtatiza vipi. Na mtume ni mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ziko habari. Akamwambia habari gani? Akamwambia leo nimepelekwa Isra. Hakutaja miaraji, Habari za miraji atazimia yule. Isra, leo usiku napelekwa Isra. Ambao pelekwa Isra? Akamwambia naam, nimepelekwa Isra. Haya maneno nikikuitia watu utawaeleza kama ulivyoniambia mimi? Yani ataka sasa kumbind wanaposema, ataka mbani. Akamwambia naam, nitawaeleza. Akafurahi, akaanza kuinuka akiwaita watu, hapa huku fulani, hapa huku fulani. Watu wakakusanyika. Akamwambia Muhammad, ile habari ulionipa, yani wambana, ile habari ulionipa wapatie na hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, mimi usiku wa leo usiniamini, nimepelekwa Isra. Allahu akbar! Kwenye kupiga kelele, kwenye kushika kichwa, kila mtu akawa na sura yake ya kuonesha wewe umezidi. Mpaka mmoja wao pale Mut'im nafikiri akamwambia Muhammad, wewe siku zote habari zako hazijambo, hii ya leo kali. Hewa, watu walikuwa mafidhuli, siku zote habari yako haijambo yani, lakini hii ya leo hii kali. Sayyidina Bakar akakasirika, akamwambia ana usaddiquhu, mimi nakubali maneno yake. Pale alipomwona Sayyidina Bakar sasa amekuja kali, na mara nyingine hubidi ukimwona mwenzako aanza kukanyagiwa, sio na wewe ujinyamazie nyamazie, ni dhalim. Haki itetee, sio ujifite fite na jambo liko sawa. Wa sawa simama naye, na wa batili achana naye. Lakini siku hizi kwa kinyume, mtu akisikiwa na batili basi watu simama naye, na ule wa haki kwamba haina haja, haina haja. Zile haki hazina haja. Ni katika zile zilizoshiriwa na Mtume, akhir zaman munkar itakuwa maarufu na maarufu itakuwa munkar. Ala kulli hal, wakasema basi tamam, hebu atuelezee Masjid al-Aqsa, kwa sababu sisi twapinga ni sehemu tukienda mwezi na tukirudi mwezi. Huyu atuambia Laila, sisi tunataka 60 days takriban. Huyu atuambia siku siku, hata sio siku. Atusifie hiyo Masjid al-Aqsa, sisi twaijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kusifu Masjid al-Aqsa uko hivi, mida kama imezubai kisha kutaja tena, yani kawa ya mchanganya sasa, lakini ameanza kutaja zile sifa make, hakwenda kuangalia Masjid al-Aqsa. Yani wewe mtume nenda Masjid Nur kamwone fulani yule, kisha ukija kwa madirisha mwanga tushantatiza. Hakwenda kuangalia msikiti yeye. Katika hali hiyo pale pale Mola Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia. Kuna tafsiri tatu baina ya ulama, kufunguliwa kwenyewe ni vipi? Ni Masjidul Aqsa ilinyanyuliwa akaekewa pale kwenye nyumba ya Ibn Aqil katika hadithi ambapo kwamba ilikuwa iko ubavuni mwa Al-Kaaba, au ni kufupishiwa masafa, kufinya yale masafa, awe kitu wakiona kama kiko mbele yake lakini kiko kule kule, yani kuzoom. Kwa sasa amewekewa kitu cha kuzoom akawa iweiona, au imebebwa haswa ikiwa mbele yake. Ni aqwali. Akaanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja dirisha, kutaja mlango, kutaja kona, na huku Sayyidina Abubakar akamwambia sadaqta, sadaqta, ndio akaitwa Abubakar as-Siddiq. Akimaliza, kafir ni kafir, na mtu yoyote asokutaka hakutaki. Wewe usione eti utakaa ueleze, utaeleza dalili zako zote, utapanga sheria zako zote, asotaka hataki tu zile sheria. Hata kwa wanafunzi wakiwa hataki hataki tu, lakini mambo huwa ni ya wazi, hili lina manufaa, hili lina madhara, lakini kama ni jeuri ni jeuri. Ndio Makureshi wengine walikuwa hivyo, usiwe Kureshi. Ala kuli hal, wale wengine wakamwambia, sisi kuna misafara kumbe ilikwenda, hebu tuelezee kuhusu misafara. Akaambia naam, ni kweli kunao misafara. Kuna msafara.
Hebu taingia lini msafara? Yani kwa kifuto tu bado, ikiwa mtu hana imani, hana kaswa. Kuna watu ni roho zao jabali, utamuonesha mambo mara hii fanya hivi, bado kichwa chake hakitaki. Sasa itatoa hiki na excuse hizi na hizi. Akamwambia hii msafara utakuja siku fulani, semekana itaingia Jumatano kama sikukosea kwenye ile riwaya. Basi wakasema khalas, tusubiri, hakuna neno, tusubiri ushahidi wa kisawasawa. Yani mazungumzo yake yote kusifu Masjid al-Aqsa, kueleza kuna misafara, bado tutaka na ushahidi kwa watu wetu. Kama twende na ushahidi wa watu wetu. Ile siku ya Jumatano walimwambia, yeye alisema kabla ya maghrib wataingia. Magharibi imekaribia kimya. Mtume akabeba dhiki kubwa, magharibi yaingia na hawa hawajaingia. Akamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wasema siku hiyo jua lilicheleweshwa kwa lisali moja, tashrifan linabii sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana, haiwezekani, ni yale tuliambiwa. Akili ikiwa ni finyo, jambo la khariqul ada wataka liingie akilini mwako huwa kazi kubwa sana. Ala kulli hal, jua likacheleweshwa na msafara ukaingia, na ulioingia ulikuwa ni msafara wa ile salamu na wale wengine wa kufundika guu na yule wa kupotelewa. Basi jamaa wakaanza kufanya interview, tafikiri uko kwa CID kuhakikisha hizi habari ukwenda Aqsa. Chuki akwenda Masjid Aqsa, ankutukulia ardhi yako, ankutukulia chakula chako, ankupokonya nini yani? Basi chuki, roho mbaya, hutafuta chochote tu mtu akataka kukuingilia, hata hakina mbele hakina nyuma kwake. Basi akakaa wale watu watatu hizi zilipofanywa interview, wale wakasema kweli sisi tulikuwa tuna mnyama amepotea, na mimi nilikuwa nimeweka maji yangu, na haya maji hayakunywiwa na mnyama wala mmoja katika sisi, hakuna alikunywa, na maji yalikuwa hakuna. Nikirudi hapo nishakuwa tik. Wa pili wasema naam, mnyama alishtuka akafundika. Allah, la pili ni mtiki hilo. Watatu kule akasema naam, tumesikia sauti ya Muhammad kabisa iliyotolea salamu. Allah, hakuna mganga kama huyu. Basi yani wewe badala kutoka siku hiyo tupelekana, yeye mwisho hakutaki. Wewe toa dalili zako zote, hakutaki, hakutaki. Ikabidi mwisho ishe nani? Ni mganga. Mtume Sayyidina Abubakar akawa bado yuwakubali, kumwambia sadaqta ya Rasulullah, wala kumwambia ya Abubakar, wewe wakubali vipi lakini maneno kama haya? Akamwambia nyinyi hamna habari, mimi nakubali za kutoka mbinguni mpaka ardhini, nyinyi mnaniambia za Masjid al-Aqsa wala hapa. Hawa ndio masidiq. Kwa hiyo hapa ndio kiswa katika kumalizika, kilimalizika katika hali kama hiyo, na ya kuzingatiwa ni mengi, na taban wakati umepita, lakini haitokuwa ni tamu bila kusikia salamu kwa Sheikhina Sheikh Salim bin Sheikh Al-Allama Sheikh Umar Dima. Huyu babake tumemwona alikuwa ni khadimu mkubwa wa riadha Habib Saleh Jamalullail, alioeneza Uislamu katika Tana River. Hiyo haina khilafu kwa watu wa Tana River. Ukiona wamevaa, wamejistiri, wana misikiti, ni fadhila ya baba yao Sheikh Umar Dima. Mwenyezi Mungu amrahamu, na inshallah atatusalimia angalau hata kama kiswa ni vigumu kwa wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa thanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa kuchukua wadhifa kama huu wa ndugu yangu mwanachuoni wetu kiongozi wetu Religious Affairs katika nchi ya Kenya, Said Faisal, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Kwa muda mchache aliochukua nafasi hii ya Religious Affairs Kenya, tumeona mabadiliko mengi katika Supreme Council ya Kenya. Kama vile Mbili tatu kulingana na wakati si mzuri. Waarabu wanasema ania matia, nia yako ndiye farasi wako. Kumbuka ndugu yangu, mwalimu wangu, kiongozi wangu Faisal Al-Amudi alipokuwa kijana mdogo atembea tembea, lakini nia yake ilikuwa juu ya kilele kikubwa. Chambali cha Waarabu anakuambia ni hadithi yasema, kun rajulan himmatuhu fi thara wa hammatu himmati fi thuriya. Katika hali hii, kumbe nia yake alipiga mbali sana na Faisal, na leo amekuwa udwan alamia kwa nia yake. Kwa hiyo na nyinyi wakati mkisoma muwe na nia kama za mwalimu wenu, na pengine Mungu huenda akawapa zaidi ya mwalimu wenu. Semeni amin. Kuna kitu ndugu yangu mudiri wa Mudathir amekigusia, kikifanya taaliki kidogo kwake ili kiende na wakati. Pole sana. Neno khariqul ada kwa haraka haraka, na sianeni haya iftikhara, la, nanena haya shukran. Na hata nyinyi mtaingia vitongojini mkafanya dawa kama alivyomtaja mzee wetu Said Faisal. Hatumtaji iftikhara, tunamtaja shukran. Wakati mmoja neno khariqul ada si mmoja wala 11 limetokea Tana River wakati mzee akitembea. Ametoka Riadha kuja Tana River kufanya dawa mwaka 1930. Hapo ni kwamba Sayyid Ahmad Badawi hajazaliwa kwa miaka 8 au 9. Akitembea nyumbani pale Kilindini aenda Masalani wakati wa kufanya dawa, akawa aogopa kwamba asiadhini kwa sababu kusitokee jambo kwamba litamdhuru. Akawa anatembea baita baita katika zile zijumba za wale waliosilimu kwake. Sasa ile hali ya kuamsha na kuambia hapa na pale kikawaudhi watu Masalani, hasa ukoo wake wa Kinanguu. Wakapeleka habari, wakaungana na wale kahana wote wachawi wa mji wa Masalani na vitongoji vyake, wakaenda hapo Mito, maeneo ya Pandanguo, wakaenda wakaleta pandikizi la joka, wakaleta mpaka nyumbani karibu na mlango wa mzee, joka kubwa kabisa, joka ambalo lengo lao ni kumamezwa mzee, si kumuuma, ni kummeza, kumaliza. Mzee ikatokea saa 9:30 dakika 10 akainuka kwa ada baita baita katika nyumba za wanafunzi wake. Mzee katika kutembea kule akishtukia, amesikia watu katika kijimti ambao uko pale kando, akasikia watu kalama ni wale sahara wale wachawi na hilo joka lao. Mzee akaendelea asiangalie, akizunguka, mara wanaenda kuswali, ukatokea sauti katika tumbo la yule nyoka, patoka sauti kama risasi, kumbe amepasuka katikati yule nyoka. Ikawa neno lile, watu wameswali na mji mzima sasa kukusanyika kuliokota lile joka baada kwamba alipasuka, na ilikuwa siri, na siri ni kwamba ajabu ameletwa kijiti kikarushwa, lakini ikawa ni aina, ni kitu haswa sasa kushikwa kibebwe mpaka mtoni. Khariqul ada kama hii ikabidi nusu ya wachawi Tana River wakasilimu kwa ajili ya kuogopa. Uchawi wa Maldima kama umeweza kumpasua nyoka utaniweza mimi? Kusilimu kwa wachawi ikawa nusra kubwa kwa Uislamu, na Uislamu automatic ikawa waenea Yako au ukielewa kwa fadhila kama hii. Alakh Salim Kapaza aliwahi kuturekodi. Ukiingia katika YouTube yako andika karama ya Sheikh Mandimba, kisha andika Kapaza, itakujia na utaisoma. Kwa hiyo khariq.